Amen.
Tumshangilie.
Watu walikuwa wamechota wakisha kufanya kazi sana, wamekuja hapa wamechoka. Sasa hizi siku walikuwa tu nyumbani wakila tu na kunywa, kula tu na kunywa. Ninajua watu wengi waliwekere, na hii ingekuwa ndio siku nzuri tungetoka kabisa, kwa sababu kila mtu yuko sawa. Amen, amen. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia sisi wote neema siku ya leo, kwa sababu tumekutana, tunaona sisi wote tunapendeza na sisi wote tuna afya njema. Pia ninaendelea kumshukuru kwa sababu amenijalia neema kuweza kusimama mbele ya mtumishi wake siku ya leo.
Amen.
Na acha niwashukuru wazee wangu, Mungu awabariki kwa sababu wameona kwamba ni vema siku ya leo niweze kusimama mbele ya mkutano.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Neno ambalo tutazungumzia siku ya leo. Amen, amen. Sema uzima wa milele. Uzima wa milele uko katika kumjua Mungu. Amen.
Amen.
Uzima wa milele uko katika kumjua Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Wakati mwingi tunakuwa tunasimama tu tunaimba imba uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. Na tukienda kuuliza uzima wa milele ni nini, kila mtu atakuelezea kwamba anategemea uzima wa milele baada ya yeye kufa. Sivyo wapendwa?
Amen.
Kila mtu anajua kwamba ataupata uzima wa milele baada ya kufa. Anategemea, anasubiri kwamba wakati Kristo atarudi, hapa ndipo atakuja kumwamsha na kumpatia uzima wa milele. Bwana wetu apewe sifa. Sijui ni wangapi tunakubaliana hivi. Ona wapendwa, niwaelezee. Tunasherehekea sikukuu za Christmas, sivyo? Tumezisikia nyimbo za Christmas. Waimbaji wetu wameimba wakituletea nyimbo za kumsifu Mungu kwa kuwa ameweza kutuletea ukombozi. Na tukienda kuangalia, ukipita mjini kote kabisa, unaona sign za kwamba watu wanasherehekea Christmas. Utaona manyumba zingine walishakupamba, sijui vitu gani, wameweka mamiti, wanaita Christmas tree.
Yeah.
Wengine wameisha kuweka miti, wengine wameisha kuweka maua, wengine wameisha kama njuba nimtaka na nini naonaka wanafanya kisanamu Father Noel. Wakati wengine utawaona walisha kuweka kama tuma light light twenye kupendeza, tukiwa rangi ya kijani, rangi nyekundu, rangi ya manjano. Ukipita hasa ikiwa usiku, sasa mchana hauwezi kuiona raha, lakini ikifika usiku utaona manyumba zinapendeza pendeza. Amen, amen. Sijui furaha kama na wewe ulifanya nyumba yako ipendeze pendeze, sijui kama ulipamba na nini. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Sema asema sikukuu ya Christmas ulimwenguni mzima wamefurahia na kusherehekea. Ulimwengu mzima. Ukienda Kongo wanasherehekea Christmas. Ukienda Ulaya wanasherehekea Christmas. Ukienda Asia utakuta wanasherehekea Christmas. Hasa na Waislamu wanajua kwamba leo ni sikukuu ya Christmas. Amen, amen.
Amen.
Ukiangalia hapa ng'ombe, ukienda tu utakuta kwamba ng'ombe zimechinjwa. Hata ukienda Afrika ambapo kuna watu maskini utakuta kwamba ng'ombe zimechinjwa. Ambao wameshindwa kuchinja ng'ombe wamechinja mbuzi. Wenyewe hawakuchinja mbuzi wamechinja kondoo. Wenyewe hawakupata kondoo wamechinja tango. Na wenyewe waliuza kosa kuku walienda kuuza hata samaki sokoni. Kwa ajili ya nini? Washerehekee ya Christmas. Asema wafanyabiashara wale wanauzisha manguo wanafurahi kwa sababu walipata soko kipindi hiki. Watu wamenunua nguo za kuvaa wakati wa Christmas. Sasa kibaya sisi wazee wenu wala hamtuuzi yake asema na siku ya Christmas tushanje tubadilike. Kama ni koti ni ile ile tangu ilianzaka, mwisho itaanza na kunuka. Amen, amen. Lakini ninajua kwamba sikukuu hizi za Christmas watu wengi wamenunua magift za kupeana. Amen. Wazee sijui kama kuna mwenye alipewa gift kati yenu. Wewe haukupewa. Baba mlipewa lakini ninajua kwamba watu wengi wamefanya nini? Wamenunua magift. Na magift wamepeana magift. Siku moja ile Jumanne nisikia watu wamoja kama walikuwa wanatoka, kama walikuwa kwa Skovi iko wapi? Iko humu, sijui. Nisikia watu wengine niko nauliza ba fulani nije yo tulikuwa kwa Skovi, tuko na tulipewa na magift, tuliwin win magift. Amen, amen. Sasa nashia angetuita tuwini hapo kidogo. Pengine mimi ningewina. Amen, amen. Kwa hivyo asema hii sikukuu watu wengi wamesherehekea. Na kitu cha pili, makanisa zilifunguliwa kwa ajili ya kufanya nini? Wa kusherehekea sikukuu ya Christmas. Lakini zingine zilifanya nini? Zilifungwa. Amen, amen. Kanisa moja zimefunguliwa kwa sababu ya kusherehekea Christmas. Na kanisa zingine zilifanya nini? Zimefungwa. Nasema ukiangalia hapa Marekani, hata kama uko mgonjwa wanakushurutisha uende ufanye kazi, kama ni kufia basi ufie humo baye babebe maiti, lakini wewe mtumika hata saa 2 waingize pesa. Lakini hiyo siku ya Christmas mimi kwangu mwenyewe nilipata 2 days sikwenda mkampuni. Amen, amen. Baba na wazo na ulipata moja. Mzee nisikie na wiki mbili. Sijui mzee kama ndo ameonewa sijui. Amen, amen. Na ninajua kwamba wale ambao wameonewa wakafanya kazi ni wale wanafanya kazi kwenye mahospitali, kwa sababu lazima wawahudumie wagonjwa. Na ninajua kwamba huko huwa wanaweka mpango maalum wa kusema hawa watu wakifanya kazi leo na wengine watafanya siku nyingine, kusudi kila mtu apate nafasi kamoja ka kuhisi kwamba alinusa Christmas. Amen, amen. Kwa nini watu wote hawa wamefanya nini? Wamesimama na kusherehekea Christmas. Ukienda sasa kwanza kuuliza moja moja maswali kama haya, kwa nini mnasherehekea Christmas? Acha niulize moja nipe jibu. Kwa nini? Mwenye atajitolea tu voluntary. Dada Esi, kwa nini mnasherehekea Christmas? Mnakumbuka kuzaliwa? Sijui nani anaweza kunipatia jibu lenyewe litakuwa tofauti na hilo. Huko nyuma kama kuko mtu anaweza kula haraka haraka tusiponde muda.
Tunakula Noeli wali na maharage.
Tunakula Noeli na maharage. Sawa, mwingine hakuna mwingine. Amen, amen. Asema wengine, asema dada ulileta sema kwa sababu sasa Yesu Kristo ni nani? Huyo Yesu Kristo alikuwa nani? Ule anasema paza sauti. Nasikia sauti. Nasikia mwingine. Kama ulileta jibu lako usilisikilie haya. Nasikia sauti moja, mwana wa Mungu. Nasikia mwingine Mwokozi. Hakuna mwingine ataongeza hapo? Masia, mpaka mafuta wa Mungu. Nani mwingine ataongeza?
Jehova.
Amen, amen. Kwa hivyo maswali yako mengi ya kujiuliza. Wengine wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Wengine wanasema ni mkombozi.
Yanachanganyika changanyika. Sasa ukienda kuuliza watu wengine, kwa nini hamkuingia kanisani? Kwa nini mmefunga milango? Na wengine watakuelezea okay, kwa sababu haikuandikwa katika maandiko, hatujaisoma kwenye Biblia kwamba tuende tuingie. Amen. Sasa hawa watu wote ambao wamesherehekea, wameweka maua, wameweka sijui ma Christmas tree, wameweka sijui ni nani huyu ulisema? Father Christmas. Hawa wote ukiwauliza sasa, huyu ambaye mnamsherehekea, ambaye anafanya muweke hivi, watakuwa hawamjui. Amen, amen. Hawamjui. Lakini unasikia kwamba ndani mwao kuna kitu ambacho wanakitafuta lakini wanashindwa kukijua. Na ikiwa wanakitambua lakini hawakujui. Kuna kutambua na kuna kujua. Amen, amen. Nasema inaonekana kwamba watu wanafanya nini? Wanachanganyikiwa. Na kuchanganyikiwa kwa watu ni kwa sababu ya kutokuelewa. Amen, amen. Na nilisoma zamani hapo, kama ni wapi, kitabu kimoja ambacho kinasema L'Humanité. Kilikuwa nilisoma kilikuwa hapa kwenye kanisa. Kilikuwa nasema L'Humanité à la recherche de Dieu. Asema walimwengu katika kumtafuta Mungu. Tunaenda kuona kwamba huko Misri walikuwa wanaabudu miungu. Kwa nini waliabudu miungu? Waliabudu miungu kwa sababu walijua Mungu yupo, lakini hawakumjua Mungu. Sasa mule mkwenda wanatafuta tafuta, wanamtafuta Mungu, wanajigonga kwenye mwamba, basi kenyewe wanakutana nacho, basi wanaanza kuabudu. Amen, amen. Hata wazazi wetu nilionaka wakati tulikuwa tungali tuko wadogo kabisa, nilikuwa mdogo, kuna sehemu nilikuwa naona kulikuwa vimiti miti. Sasa hivyo vimiti vilikuwa vikubwa vikubwa, nikaya kuuliza sema hivi vimiti vimenenepa nenepa hivi havikatwi kwa sababu ya nini? Wakatuelezea pana, kwa lugha yetu walikuwa wanaita sema mahere. Asema hii ni sehemu ambao walikuwa wanaenda kutolea nani sadaka zile za miungu. Na wengine wakawa wako na tujumba tudogo tudogo. Huto tumanyumba wakati mwingine wanapeleka na chakula wanaweka pale. Ninakumbuka kama nyumba alipita hapo, anapita anabeba. Na wao wanakia kusema Mungu wetu amekuja kula. Amen, amen. Tulipokuwa watoto wakati mwingine tunatoka shuleni njaa ilishakupiga, tukute waliacha hapo vitu tunabeba tunakula. Na wao wanaanza kujua sema miungu yetu ilifanya nini? Ilikuja kula. Amen, amen. Hivi ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu hawa watu walijua kwamba sijui kama niseme kuhisi, walihisi kwamba Mungu yupo lakini hawakumjua. Amen, amen. Na ndio sababu nakuta kwamba watu wanasherehekea kwa sababu kwamba wanajua kwamba mkombozi yupo, lakini mkombozi mwenyewe hawamjui. Amen, amen. Kwa hivyo acha tuangalie. Utanirehemu, niko na maneti hapa wala haioni, nilipoteza maneti na macho yangu haionaki. Lakini kama mlikuta kipotelea yote huko kanisa huko. Amen, amen. Acha tuangalie kwanza, twende kwenye kitabu cha Yohana. Wale ambao wako na kitabu, kwa kitabu cha Yohana, twende kwenye sura yake. Acha tunatafuta msomaji mzuri kwa sababu tutasoma soma tu mstari wake wa 10. Twende kwenye Sura yake ya 26, tuanzie pale Yohana nasema sura
Tunasoma Yohana 10 na mstari wa ngapi? 26.
Ndio.
Tunasoma Yohana 10 na mstari wake wa 26.
Ndio.
Biblia inasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. 27 inasema,
Uendelea tu, nitastop.
kondoo wangu nawajua, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata.
Fika kwa ufupi.
28 Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatopotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema ninyi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yesu akawajibu, je, haiandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? 35. Ikawa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nanyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena wakamkamata, lakini akatoka mkononi mwao. Amen.
Amen. Amen, amen. Dada Esther nampendaka sana kwa kufanya kwa usomi. Amen, amen. Ya sauti nzuri, lazima hiyo sauti iwe inapokea baraka kutoka kwa Mungu. Amen, amen. Sema Yesu akaanza kuwaelezea Wayahudi, mimi niko na kondoo zangu na hizi kondoo zinanijua na mimi pia ninazijua, na sehemu ambapo ninakwenda zinafanya nini? Zinanifuata. Amen, amen. Na hakuna mtu yeyote ambaye anafanya nini, anaweza akaziponyoa kutoka mikononi mwangu. Amen, amen. Kwa sababu ya nini? Nasema hizi kondoo sikuzipata bure, lakini hizi kondoo nilizipewa na nani? Na Baba. Bwana wetu apewe sifa. Acheni niwaelezee kitu. Katika Biblia nzima hakuna mtu atakuelezea kwamba kuna sehemu Yesu alijiita kuwa mimi ni Mungu. Amen, amen. Hakuna sehemu Biblia Kwamba Yesu alijisema yeye ni Mungu, na mtu akisema Yesu alijiita kuwa Mungu atakuwa amesingizia uongo. Lakini sasa uwe mwepesi kwa kuweza kuelewa. Yesu akasema kwamba mimi na Baba tupo kitu kimoja. Na huyu Baba alikuwa akitajwa ni nani? Ni Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo Wayahudi wakachukua majiwe wakasema huyu tumuue kwa sababu amekufuru. Sasa akawaelezea, mimi nimefanya kazi nyingi nzuri sana zenye kufurahisha na zenye kupendeza. Lakini kwa hizi kazi zote zote ambazo nimefanya, ni kwa kazi ipi ambayo nyinyi mtanipiga mawe? Amen, amen. Wakamwelezea, wewe hatukupigi mawe kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kazi ambazo umezifanya. Lakini wewe tumekupiga mawe kwa sababu wewe ni mtu, wewe ni mwanadamu, lakini unajiita kuwa wewe ni Mungu. Amen, amen. Hili neno la kumsema wampige mawe kwa sababu amejiita kuwa ni Mungu lilitoka wapi? Lilitoka pa sehemu alisema mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu Baba iko ndani mwangu na mimi niko ndani yake. Amen, amen. Hapa ndio watu wengi wanapopata confusion. Wakiona kwa mfano sisi wa Kristo tunamwabudu Yesu Kristo, wanatuona kwamba tumepungukiwa na akili, kwa sababu wengi wanamuita kwamba Yesu sio Mungu. Lakini neno ushirika, hawa watu walisikia huyu akiwa katika huyu na huyu akiwa katika huyu, basi hawa watu wanakuwa kitu kimoja. Na ndio sababu wakasema basi wewe umekufuru kwa sababu umejiita kuwa Mungu. Lakini Yesu hakusemaka yeye ni Mungu, alisema Baba iko ndani mwangu na mimi niko ndani yake. Amen, amen. Sababu hii ya kusema wampige mawe ilikuwa ni sababu ya ukosefu wa kuelewa. Amen. Hii ni sababu ya kufahamu nini? Ya kutokufahamu. Hii ni sababu ya kutokujua. Wangekuwa wamejua hawangesema wampige mawe. Amen, amen. Sema Yesu akasema, hawa kondoo zangu nimewapa uzima. Amen. Sema nimewapa uzima. Lakini hawa kondoo walikuwa walisha kufa. Wapendwa, niulize, hawa kondoo walikwisha kufa ndio akaenda kuwafufula akawapa uzima? Hawa kondoo si walikuwa wazi? Si walikuwa wapo? Walikuwa wazima? Lakini alisema mimi niliwapa uzima. Na ndio sababu ninataka kuelezea kwamba uzima wa milele haupatikani baada ya kufa, lakini uzima wa milele unapatikana wakati bado uko hai. Amen, amen. Na ningetaka siku ya leo, we kama haujakuwa na uzima wa milele, leo iwe siku yako ya kupokea uzima wa milele. Amen, amen. Kama haujakuwa na uzima wa milele, iwe siku yako ya kupokea uzima wa milele. Kwa nini? Acha tuangalie kitabu hiki. Kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wake wa 3.
Tunasoma Yohana 17 na mstari wa ngapi?
Na mstari wake wa 3.
Tunasoma Yohana 17 na mstari wake wa 3. Tunasoma mjina la Yesu Kristo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen.
Amen. Amen, amen. Wakati uko nasikiaka Milele ni sijui nini. Lakini acha nikuelezee, Yesu alipenda kufafanua hivi. Uzima wa milele anasema ndiyo huu. Kwanza kumjua Mungu pekee. Alisema wa Mungu wawili. Alisema wakujue kwanza wewe Mungu pekee, wewe Mungu pekee wa kweli. Hapa Yesu alipenda kumaanisha sema kwamba kuko Mungu mmoja ambaye ni wa kweli, hawa wengine wote ni fake. Na ndio maana kwa kitabu tulisoma kwamba Yesu akawaelezea hawa watu ambao walikuwa wanataka kumpiga mawe, asema ninyi ni miungu. Ndio sababu acha niwaelezee wapendwa, mtaona watumishi wengi na mtaona makanisa nyingi. Amen, amen. Lakini mhakikishe kwamba mnaangalia wanani wanamfanyia Mungu kazi, Mungu wa kweli, na wanani hawamfanyii Mungu wa kweli kazi. Amen, amen. Kwa sababu leo watu wamechanganyikiwa. Ninakumbuka wakati mmoja tulikuwa pale Maheba, tulikuwa tunaenda kanisani. Nikawa na motivate wa vijana wamoja asema, bwana, ni vizuri kuwa tunaenda kanisani, niko na watiatia morali vile kwa sababu ya neno la Mungu. Mwisho akanielezea, sisi hatuwezi kwenda kule kanisa yenu kwa sababu hatujaonaka mchungaji wetu, hatujaonaka anagusa tu mtu pa, mtu anaanguka anaanza kupiga piga miguu hivi. Maanake kule mweye hamuna Mungu. Kujua kwamba tukiona mtu anaanguka chini, hapo ndio tunajua hapa kuna Mungu. Lakini hatujiulizi ameangushwa na nini. Amen, amen. Ndio sababu hawa Wafarisayo walioamua kuchukua mawe na kumpiga Yesu walikuwa ni watumishi wa Mungu, lakini akawaelezea ninyi ni miungu. Amen, amen. Kwa sababu katika ulimwengu kuna miungu mingi, tuseme tu, ndio niseme Kiswahili cha kuelewa, ba Mungu wa mingi. Kwa hivyo hili neno miungu lilitokea kwa kuonekana kwa sababu ni ba Mungu ba mingi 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 mingi, ili kuwaweka katika uwingi, plural, ndio sababu wanasema miungu. Lakini kati ya hii miungu, ikiwa wanaweza wakizungumzia hapo moja, watasema naye ni Mungu. Na ndio sababu waandishi wa Biblia wakatenganisha, wakasema tuandike Mungu kwa herufi kubwa na tuweke huyu Mungu mwingine wa uongo wa feki kwa herufi ndogo. Amen, amen. Ili wakati msomaji akikuta sehemu popote katika maandishi yoyote ambapo kumewekwa huyu Mungu kwenye kwa miniskili, wajue kwamba huyu sio Mungu wa kweli. Sasa Yesu akasema uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu pekee wa kweli, yani Mungu mmoja. Asema na wamjue Yesu Kristo ambaye aliyemtuma. Ni kusema wewe kama haumjui Kristo na haumjui Mungu, wewe kwako hakuna uzima. Amen. Kwako usitegemee kwamba wewe una uzima. Hata kama uko na kuya kuya hapa, unaimba imba, unaruka ruka, kama haujawajua hao, ujue kwamba haujakuwa na uzima wa milele. Kwa sababu kuna sehemu unaweza kuwa unaenda, unawazia, unaabudu Mungu mwenyewe wa kweli, kumbe uko naabudu miungu. Amen, amen. Kuna wengi utawaona wamejenga kanisani, lakini kuna vitu walishaweka weka. Amen, amen. Sasa wewe unawazia uko naabudu Mungu wa kweli, kumbe hauwazii, haumwamini, haumwabudu Mungu wa kweli. Na ndio sababu Yesu akasisitiza kwamba uzima wa milele ni kumjua Mungu mmoja wa kweli ambaye hautamkonkire na Mungu mwingine, na baadaye mjue Yesu Kristo ambaye aliyemtuma. Kwa hivyo acha tuangalie kitabu cha Yohana sura yake ya 4 na mstari wa 7. Yohana wa kwanza sura 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Ama twende hadi mstari wa 9, itakuwa tu sawa. Sijui.
Tunasoma Yohana wa kwanza.
Mhm.
Yohana wa kwanza sura ya Mstari wake wa 7 tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Amen.
Asema kila mtu apendaye huyo ndio mwenye anafanya nini? Anamjua Mungu. Ni kwamba ili andiko linataka kutuonyesha kwamba kama vile uzima wa milele ni kumjua Mungu pekee wa kweli na kumjua Yesu Kristo, inataka kutuonyesha kwamba upendo ndiyo alama ya kwanza ya kumjua kwamba wewe unamjua Mungu. Amen, amen. Sijui kama tuko pamoja. Upendo. Ukishakuwa tuna upendo, inakuonyesha kwamba mara moja unafanya nini? Unamjua Mungu, kwa sababu Mungu naye mwenyewe ni nini? Ni upendo. Na kwa sababu ya upendo ndiyo sababu akafanya nini? Kwa sababu ya upendo ndiyo sababu akamtuma mwana wake wa pekee. Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 na mstari wake wa 16. Asema kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee lakini apate uzima wa milele. Amen, amen. Kumbe uzima wa milele unapitia wapi? Katika kumjua Mungu na kumjua mwana wake. Ikiwa wewe bado humjui mwana wa Mungu na haumjui Mungu, ujue kwamba uzima wa milele ndani mwako hamupo. Amen, amen. Kwa hivyo sura yake ya Yohana, sura yake ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, sura 1 na mstari wake wa 4. Tasoma maandiko kwa sababu naona muda wetu ni mfupi, tusonge songe mbele na maandiko. Tusome Yohana sura yake ya kwanza na mstari wake wa 4.
Tunasoma Yohana Mtakatifu 1 na 4 yake, tunasoma mjina la Yesu Kristo. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Amen.
Amen. Asema ndani yake mlikuwa uzima na uzima ilikuwa nuru ya watu wote. Hapa nani alikuwa anazungumziwa? Ndani yake mna uzima na uzima ni nuru kwa watu wote. Amen, amen. Hapa andiko ilikuwa inazungumzia juu ya Yesu. Inaonyesha kwamba uzima wote uko katika Mungu. Na kwa kuwa uko katika Mungu, kama ilivyosema, ili tupate uzima wa milele tumjue Mungu. Sasa na Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ambaye ndiye alikuja kwa ajili yetu, akaja kutupatia uzima na akaja kutupatia nuru. Na ndiyo sababu tutaona kwamba baada ya kuwa na upendo kwa Mungu kuna kitu ambacho kingine tunahitaji, lazima tutii. Amen. Na baada ya kutii lazima tufanye mabadiliko. Huwezi ukasema umetii na haukuchange. Kama ulikuwa unacheza na mguu wa kushoto, bakuelezee ili onyeshe kwamba unatii, cheza na mkono wa kulia, mguu wa kulia. Sasa unasema natii, lakini unajua unacheza na mkono wa kushoto. Kwa hivyo baada ya kuwa na upendo inaonyesha kuwa na mabadiliko, inaonyesha kuwa na utii, na inaonyesha kwamba tutembee katika nuru, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe ni nuru. Amen, amen. Tuendelee, tuangalie kitabu cha Yohana hicho hicho 17, twende mstari wake hadi mstari wa 9. Kama tuko na msomaji mwingine amsaidie dada Esther. Asichoke. Hajachoka. Basi tutafute mwingine ambaye atachukua mstari wa 10 hadi wa 11.
Yohana Mtakatifu 17 ngapi?
Ndiyo. Tuendelee. Basi ruka kwa 5,
17 mstari wa ngapi?
wa 4 hadi wa 9.
Tunasoma Yohana Mtakatifu 17, tunaanza 4 mpaka 9 mjina la Yesu Kristo. Mimi nimekutunza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, Na neno lako umelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua uhakika ya kuwa nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiyo ulinituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, kwa kuwa hao ni wako. Amen.
Amen. Amen, amen.
Tunasoma 10
Tuendelee 10, malizia 10 hadi 11.
Anzia 10.
huyo ya 17.
Twende huyo huyo.
Amalizie 10 ndio na
Yohana 17:10 yake tunashuka mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Amen.
Amen. Kwa hivyo tuko tunazungumzia swala la kumjua Mungu, na tuko tunaona kwamba uzima wa milele unapatikana katika kumjua Mungu pekee wa kweli na kumjua Yesu Kristo ambaye alimtuma. Na tukaona kwamba hawa watu wako katika fusion, watu wako ni wako mwinio, ni watu tofauti. Niwe ninasema hili kweli, tuwe tunajua kwamba kuna Mungu Baba na kuna Mwana, hawa wako tofauti. Lakini katika utofauti wao wako katika umoja, katika muungano. Amen, amen. Kwa mfano hivi leo tukisema kanisa hili Zewe, tukisema Zewe tunasema nini? Tunasema nini? Mnielezee.
Ni muunganiko wa Wakristo ambao
Muunganiko wa wewe, mimi, mchungaji, mzee pale, waimbaji hawa, wa baba hapa, wa mama, vijana, sisi wa pamoja ndio tunalifanya hili kuwa kanisa. Amen, amen. Na katika huyu muungano asema kuko Baba ambaye katika Biblia ana jina la kipekee. Ndio sababu unaona kwamba Musa wakati alimtuma akamwelezea, wewe muelezea, sema Mungu wa baba zenu. Akamuuliza, wewe ni nani? Mimi niko, sijui mimi ni nani. Akasema hapana, hawatanielewa. Kwa sababu alijua kwamba hata huko kwenye alitoka, si aliona wanaabudu miungu. Amen, amen. Lakini sasa wewe umesema niende niwaelezee, sema Mungu wa baba zenu. Sasa kwa sababu hao nao si walikuwa na mamungu wao miungu, akataka jue ni nani. Akasema hapo ndipo Mungu alitamka akawaelezee, jina langu ni Jehova, ambalo jina hili sikujulikana kwalo hata kwa mababu zenu. Amen, amen. Na Biblia, wasomaji wa Biblia wanajua kwamba kila sehemu utakakuta kumeandikwa Mungu kwa herufi kubwa, yote imeisha herufi kubwa, ujue sehemu hilo kulikuwa jina la Jehova, alafu wakalitoa wakaandika Mungu kwa herufi kubwa. Kwa sababu ya nini? Katika Kigiriki hilo jina liliandikwa kwa herufi nne, na hizo herufi nne zikawa zinaleta watu matatizo ya kulisoma. Kama ilianza kuleta tatizo la kulisoma, ale wakaondoa. Ukikuta wanaandika Mungu kwa herufi kubwa, maana yake ni jina la Jehova. Ukiona wanaandika Bwana kwa herufi kubwa inaisha, ujue hapo palikuwa jina la Bwana, wakalibadilisha. Kwa hivyo Yesu alitaka kutuonyesha kwamba kuko huyu Baba. Ndio sababu alisema Baba amenituma, ambaye kwa jina lake anaitwa Jehova. Lakini kuna mwana ambaye ni Yesu, na hawa watu wawili wako katika umoja, na huyu umoja wao unaleta jina la Mungu, kwa sababu hili jina linaonekana kama liko no comment. Amen, amen. Jina ambalo linachangia watu wengi. Amen, amen.
Amen.
Lakini unakuta kwamba watu wengi wanashindwa kumjua Mungu na watashindwa kupata uzima wa milele kwa sababu wanashindwa kumtambua huyu Yesu ambaye alitumwa na nani?
Amen.
Anatumwa na Mungu. Wanaamini Mungu yupo, lakini hawajaamini uwepo wa Yesu kama mwana wa Mungu.
Amen.
Lakini hapa maandiko yanatuelezea wazi kwamba huu ndio uzima wa milele. Hivi vingine vyote tutafanya fanya vinasindikiza. Amen, amen. Hivi vyote vinasindikiza. Kitu cha kwanza tumjue Mungu na tumjue Na ukufe tayari utakuwa wewe ulisha kupata uzima wa milele. Amen, amen. Huyu Mungu wetu ambaye tunamwamini ni Mungu ambaye hawezi akalinganishwa. Tutasoma tu andiko moja. Acha tusome ili andiko la Isaya sura yake ya 40 na mstari wake wa 25. Isaya na mstari wake wa 25.
Tunasoma Isaya 40 na mstari wake wa 25. Tunasoma mjina la Yesu Kristo. Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa nawe? Asema yeye aliye mtakatifu. Amen.
Asema mtanifananisha na nani? Asema mtanilinganisha na nani? Asema mtanikadirisha namna gani? Kwa hivyo asema hakuna yeyote, hakuna chochote ulimwenguni ambacho tunaweza kukadirisha nacho Mungu. Tuko pamoja wapendwa? Mungu halinganishwi, Mungu hakadirishwi. Lakini niache niwaelezee, kwa sababu tulikuwa na mengi ambayo tukisoma, muda wetu ni mchache na muda wetu umekoma. Acha niwaelezee kwamba sisi ambao tumepewa Mungu, Yesu anasema kwamba, asema Mungu unitukuze katika ule utukufu nilikuwapo hapo tangu zamani kabla ulimwengu haujafanya nini, haujaumbwa. Sema yeye alikuwapo na kawa katika utukufu, lakini kwa ajili yetu akauvua ule utukufu, akaja ili na sisi atuvute. Na ndio sababu akasema ninawaombea hao, sema siwaombee ulimwengu mzima. Amen, amen. Sema siwaombee. Yesu hakuombea hawa watu wote huko naona wanapita pita mbarabara, hakuwaombea. Lakini anasema nimewaombea hao ambao ulionipatia, nimewafundisha kukujua, nao wameniamini, wanajua kwamba mimi nimetoka wapi kwako, ni wewe ulifanya nini, umenituma. Amen, amen. Kwa hivyo ndugu wapendwa, sisi ni mali ya Bwana, sisi ni business ya Mungu. Sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo na kumjua Mungu ambaye mmoja asiye wa kuchanganyisha, kwa sababu kuna watu wengine wanaendaka makanisa hivi tu hivi, wakisha kutoka tu humu, wakisha kutoka humu weko na miungu mingine. Amen, amen. Kuna watu wengine utakuta ni Wakristo hivi tu kwao, lakini hivi wakasema leo kulitoka mfumo ni wapi kule Nigeria, basi watasahau kwamba wanaingiaka hapa, wanafanya nini, watanyoka wanaenda. Kesho wakisema alitoka kama ni wapi, wanaondoka wanafanya nini, wanakwenda.
Uzima ninao moyoni daima,
Sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo ni mali ya Bwana.
uzima ni Yesu
Wapendwa, acha nikuelezee, kama tayari umemsahau kuwa Mungu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
aliye aliyeingia ya rohoni hakika
ukawa umejiingiza katika miungu mingine, ni wakati wa kumrudia Mungu wako, umwelezee Mungu, ninajua kwamba
akanijia na